With you.
And if you try to hurt him again, I'm going to talk to your father.
It never occurred to me that would lay a hand on me. Gonzalo really hit you?
Paulina knows those boys. They're good friends with Mao. And today she invited them to her wedding.
Are you sure about that?
Yes.
To get John chapter 11 as your skiza tune, dial star 811 star 965 hash.
I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die. John chapter 11, verse 25.
To get John chapter 11, dial star 811 star 965 hash. To get John chapter 11, dial star 811 star 965 hash.
Mpiga kura upo? Huu ni wakati wa kucheki kama details zako ziko sawa ndani ya rejista ya IEBC. Tembelea kituo ulikojiandikisha kufikia tarehe 2 Juni mwaka huu na uwasilishe ID au pasipoti yako kwa afisa wa IEBC. Waweza pia kucheki details zako kwa kutuma nambari ya ID au pasipoti, hashtag na mwaka wa kuzaliwa kwa SMS 70000 au tovuti verify.iebc.or.ke. Iwapo details zako si sawa, tembelea kituo ulikojiandikisha au ofisi ya IEBC katika eneo bunge lako. Kuwa sure na details zako. IEBC, your vote, your future.
Boresha maisha na bima. Kifo ni lazima, japo haitabiriki. Pata bima ya matanga ili kuepuka wasiwasi wa michango isiyo na maana unapompoteza mpendwa wako. Bima hii husimamia gharama zinazohusiana na matanga. Pata bima ili kuhakikisha yote yatakuwa sawa.
We ona, sitaki maneno mingi. Mimi niko na njaa, niletee keroma nikule. Ni aje ama niamke niende?
Ukora ile unaleta hapa, ukora unakuja hapa.
Unajua kupiga kila kitu.
Sisi tunajua.
Very good. Tunaanza na kuongeza kwanza anchera.
Okay, sana sana Angela hawezi kuja.
Mama Kayae ole sali ni kusema ukweli.
Wacha habari ya kuzaa.
Na tu kuona ukuwa mjamzito.
Huyu mtoto ni wa nani?
Niwache masote.
Over the weekend, Alpha Fit Gym on Ngong Road was the place to be for fashion enthusiasts for an event dubbed On the Runway.
Bald Men Association, si hawa wa Kenya. So now a tribunal in the United Kingdom has just ruled that if you call someone bald, if you call a man bald, it is an offense.
All I can say is that, first off, I love the people. I love the energy, I love the frequency.
Girl, inna your love with the ginger me, you dey give me the love and the energy. Only you.
I looked forward to come back again and actually come with my pack and my producer to actually make music here, because I really enjoy the energy, the weather, the food.
Now you, where they make me they do, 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 do. They bother me, brother, let me nobody can they judge me. Nobody here holy but.
Na mtazamaji, moja kwa moja kutoka makao makuu ya utangazaji ya KBC. Hujambo, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2022, ambapo kama kawaida yetu mtazamaji, tumekuandalia mambo kabambe yaliyojiri ikiwemo mikiki mikiki ya siasa pale mahakamani, biashara na vile vile spoti. Lakini kwanza mtazamaji, tupate vidokezo.
I have the great honor to announce that I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua.
This is our moment as women of Kenya and as men of Kenya, because they are our brothers, our fathers, and our companions.
Kinara wa Azimio Raila Odinga amvisha kofia Martha Karua kuwa mgombea mwenza. Kalonzo Musyoka atekeleza tishio lake la kugura Azimio na kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Na seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki atangaza mustakabali wake baada ya uteuzi wa mgombea mwenza kwenye mrengo wa Kenya Kwanza. Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Susan Thuku, na vile vile mtazamaji unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa mwaniaji urais wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amemteua kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua kwa mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha urais. Odinga alimtaja Karua kwa mwadilifu na aliye na tajriba kubwa kwenye juhudi za ukombozi wa pili wa taifa hili. Alisema weledi wake wa kisheria na kisiasa umemfanya kuwa chaguo bora kwenye wadhifa wa naibu rais. Akikubali uteuzi huo, Karua alikariri kujitolea kuunga mkono maono ya Odinga kwa taifa hili.
Jumba la kitaifa la mikutano la Jomo Kenyatta lilifurika pomoni, wote wakisubiri kwa hamu uteuzi wa mgombea mwenza wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya. Na kabla ya kufanya tangazo hilo muhimu, Raila Odinga akaelezea sababu za uteuzi wake wa mwanamke.
After 60 years of independence, we cannot be the male domination. We cannot excuse the male domination of the executive. For the first time in the history of our republic and on the seventh multi-party election, history is calling us to close the gender gap in our country. History is calling on us to reciprocate the struggles and fidelity of our women. History is calling on us to produce our first woman deputy president.
Na hayawi hayawi hatimaye huwa muda ukatimia wa kufichua yote.
Cometh the hour, cometh the lady. I have the great honor to announce that I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua.
Raila alimtaja Karua kuwa mwanasiasa aliyebobea na mtajika kwenye ukombozi wa pili wa taifa hili.
This woman is a fighter and is not a quitter. This woman has a safe pair of hands, seasoned by the struggle for our second liberation and service to the country in many capacities.
Miongoni mwa majukumu ya Karua kama mgombea mwenza ni kuongoza mchakato wa mageuzi ya katiba. Akikubali uteuzi huo, Karua aliahidi kuunga mkono kikamilifu azma ya Odinga ya kutafuta haki ya kijamii.
Baba has allocated me duties in advance. I want to confirm that I'm ready, able, and willing. I will not let you down. I will be steadfast. I'll be diligent in pursuit of our shared dreams and ideals.
Karua alimshukuru Odinga kwa kumpatia fursa mwanamke kuwa mgombea mwenza, akitaja hatua hiyo kuwa mwamko mpya wa uongozi wa wanawake humu nchini.
This is our moment as women of Kenya and as men of Kenya, because they are our brothers, our fathers, and our companions. This is the moment to usher more of us to the front lines at the national and county levels.
Martha Karua did not get it out of nothing. She has represented our interests, women interests, youth interests, constitutional reforms of Kenya until this day. So the women of Kenya, you now have one of us who is going to sit there.
And as we celebrate this win, because this is not Martha Karua's win, but the win for all the women of Kenya. Huu ni ushindi wetu sisi wa mama, na mama akishinda vijana pia huu ni ushindi wenyu.
Viongozi wengine waliokuwa wamesailiwa kwa wadhifa huo waliahidi kujizatiti kuhakikisha mrengo huo unashinda kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti.
Sisi wengine tuna imani na msimamo wa Raila Amolo Odinga alochukua kubadilisha maisha ya Wakenya.
We have been part of the struggle, and we came in this struggle not because we are going to look for positions, but we have come in this struggle to make sure Kenya move to the next level.
You know, we've always been brother, sister. That will continue, and we will work hard to ensure that we deliver this country to Azimio government on the 9th of August this year.
In Azimio la Umoja, we are here to stay. This is our home. This is our future. This is our happiness.
Na hakuna wasiwasi wowote. Tunajua kura ijayo yule atakuwa rais wa Kenya na deputy president wake ni nani? Ni Baba Raila Amolo Odinga na deputy wake Mama Martha Karua.
Uteuzi wa Mheshimiwa Martha Karua kama mgombea mwenza wake Raila Odinga unafungua ukurasa upya katika kampeni za mrengo wa Azimio One Kenya na vilevile kupasha moto wito wa kuwa na usawa wa kijinsia katika nafasi za uongozi nchini. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.
Shukran sana Safin kwa taslifu hiyo. Kwingineko mtazamaji, tukisalia kwenye siasa, ni kwa uteuzi wa kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye mrengo wa Azimio umeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wa tabaka mbalimbali. Mitandao ya kijamii ilisheheni jumbe za pongezi kwa Karua ambaye ameandikisha historia kwa mwanamke wa kwanza humo nchini kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa urais.
I thought myself in my dream and in my thinking and in my prayer, if Maendeleo is 70 today, challenges notwithstanding of the 70 years, we need to claim a deputy president, leo hii, because God is living. Tumempata. With a lot of humility, we thank His Excellency Raila Amolo Odinga. We thank the President, Uhuru Kenyatta. Had he not done the handshake, we will not be where we are today. We want to thank Martha Karua's children, her grandchildren, her parents, her family, for giving us a girl with the intellect she has.
Martha herself as a person, she has what it takes. Martha has been a minister for constitutional affairs, minister for water. Martha has been there fighting for the liberation of women. So today, as we stand as women of Kenya, we celebrate her because she has made a first. From today on, the women of Kenya have gotten their space. We can now breathe. We are actually full of praises for Baba.
Tumefurahi kwa sababu ya kupewa Martha Karua, na sasa Jubilee imetuangalia vizuri.
Tunamwambia hongera kwa sababu yeye ni mtu ambaye amejitokeza kama mtu wa anajua shida zetu, Amejitokeza kama njamba ya rũrĩrĩ.
Acha kina mama nao wajihisi kwamba hawawekwi nje katika serikali ambayo zinaotengezwa. Mimi kivyangu naunga mkono na ina support kumteua Mheshimiwa Martha Karua. Martha Karua ni mheshimiwa, tukifuatilia historia yake hakuna mahali utampata na maskandal. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameshikilia wizara mbalimbali na hakuna siku hata moja tumemuona akiwa amestakiwa ama ameshukiwa kwamba amepora pesa za Wakenya.
Sisi watu wa Makueni hatujafurahia. Kwa hiyo kwa vile Azimio wametoa Martha Karua kama running mate. Tulikuwa tunangojea Kalonzo sana akuwe running mate wa Raila Odinga.
Hicho cheo Kalonzo hakimfai kabisa. Afadhali hivyo amesimama peke yake, na tunaonelea kwamba wacha Kalonzo aingie kwa debe apigane kama wanaume wengine.
The fifth, that is Raila Amolo Odinga, has done a marvelous thing for the country. This is the first time that we have a female candidate in the position of deputy president.
Tumejua ya kwamba unapenda wamama, ndio kwa sababu umechagua mama mwenzetu, na umesikia wamama kutoka sub county ya Siaya wameongea. Yangu ni kurudisha shukurani kubwa kwa ajili umetenda historia ile haijafanyika hapa Kenya.
Na mambo ya kihistoria hayo. Kwingineko kwenye siasa bado mtazamaji, ni kwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amegura rasmi chama cha Azimio One Kenya na kutangaza azma yake ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa tiketi ya chama cha Wiper. Kalonzo alitangaza hayo leo kwenye afisi yake katika kituo cha SKM, ambapo alisema amechoka kujitoa kafara wakati wote na kwamba yuko radhi kusimama imara.
Although the eminent persons have done their work, the final decision has actually been taken by the candidate himself, the Honorable Raila Odinga, his own decision, which I respect. And I wish him and his running mate, our sister Martha Karua, well. But I also made it very clear that if I know my country, if I know our country well, that decision will meet with overwhelming opposition. And therefore, we have agreed to go our separate ways and compare notes as we move. Allow me then to now give you my nomination as my running mate during the August 2022, August 9 election. I am pleased to introduce my brother, Andrew Leteipa Sunkuli.
Aha, wapi makofi?
On behalf of all marginalized communities seeking inclusivity in a majoritarian environment, I accept this nomination on their behalf. And if Wiper had never wiped anything else in its life, it's going to wipe the pastoralists.
Ndio hivyo mtazamaji, siasa inazidi kunoga hapa nchini Kenya. Kumbuka mtazamaji, unaweza kututumia jumbe zako kwenye kurasa zetu za Facebook, Twitter na YouTube at KBC Channel 1, at Sarafin_Robi, ambapo wengi naona mshatuma akiwemo Johnston Smith Kwanto, RFM pia yasema ametuma, anasema anatazama kutoka Naivasha. Zaskia Taufik pia yasema anaendelea kutazama. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, bado tunayo mengi sana ambayo tumekuandalia, lakini kwanza tuchukua mapumziko, tunarejea na taarifa zaidi.
You've heard of them. They need your vote.
The debate coming soon.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na @Sarafin_Robi. Tukiendelea kwenye siasa ni kwa seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki amesema atajiondoa siasani kwa muda baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Profesa Kindiki ambaye alikuwa mmoja wa wale waliokuwa wakipendekezwa kuwa mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto katika muungano wa Kenya Kwanza, pia amesema hatakubali uteuzi wowote. Hata hivyo, Kindiki ameahidi kuendelea kufanyia kampeni muungano wa Kenya Kwanza na kumpongeza Rigathi Gachagua kwa uteuzi wake kuwa mgombea mwenza wa Ruto.
Poleni sana. Poleni, poleni. After prayerful reflection and consultation, I have decided that I will not be seeking for any appointive position whatsoever. However, I will remain available to my country in future should an opportunity arise to seek leadership positions that may be available at the national level in the future. That future, I don't know when it will be. But for the moment, I am proceeding on a break. I will continue to reorganize myself. I will support UDA and Kenya Kwanza now and after the election, but I am not available to perform any functions of an appointive nature whatsoever, so that that can allow me to live my dream. When I left the academia and when I left my profession some 10 years ago, I knew I would have had an illustrious career as a technocrat and as an appointed official. That was a decision I had made, and I had been pushed by the desire to serve my country and apply my talents from the platform of elective politics. So I want to confirm that is my next step for those who have been asking what I'm planning, and I'm sorry if I've disappointed anybody.
Tukisalia kwenye siasa ni kwa Raila Odinga amemteua kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa waziri mwenye mamlaka makuu ambaye atashirikisha na kusimamia shughuli za serikali hata ingawa hakuwepo wakati wa uteuzi huo, akipendekeza baraza lake la mawaziri ambalo limetoa nafasi kwa wale waliokosa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wake. Raila alimpendekeza Kenneth Marende kuwa spika wa bunge la Seneti na Ali Hassan Joho kuwa waziri wa ardhi. Waziri wa kilimo Peter Munya atadumisha wadhifa wake huku gavana Wycliffe Oparanya akipendekeza kuwa waziri wa fedha iwapo Raila Odinga atashinda kwenye uchaguzi wa urais mwezi Agosti mwaka huu.
Huku macho yote yakielekezewa kwa mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga alipotangaza mgombea mwenza, kulikuwa na wasiwasi kuhusu watachopata wanachama waliosalia wa muungano.
I have worked out a program that I believe will make our dreams come true.
Raila Odinga ametangaza wale wanaopendekezwa kuhudumu katika baraza lake la mawaziri kwa kutumainia kuwa atashinda uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu, huku akimteua kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuwa msimamizi wa baraza la mawaziri.
I have nominated Honorable Stephen Kalonzo Musyoka as the Chief Cabinet Secretary with the responsibility to coordinate and supervise functions of the government.
Hata hivyo, Kalonzo hakuhudhuria hafla hiyo na ameamua kuwania urais na kumteua Andrew Leteipa Sankuli kuwa mgombea mwenza. Raila amependekeza aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa kuwa spika wa bunge la seneti.
For the third arm of government, I nominate Honorable Kenneth Marende As the Speaker of the Senate.
Marende aligura kambi ya Musalia Mudavadi na kujiunga na chama cha DAP.
I further nominate Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya as the Cabinet Secretary for the National Treasury.
Team is now complete. Ningeomba tu nyinyi wananchi, kutoka leo ndio tumeanza safari yetu ya August 9th, na hiyo safari tunataka tutembee pamoja.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, ambaye ni waziri wa zamani wa mipango, amependekezwa kuwa waziri wa fedha, huku gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho uteuzi wake ukimpata bila kutarajia.
Nimepawa nafasi ya kujiwakilisha katika kinyang'anyiro cha unaibu wa rais wa Raila Amolo Odinga.
Waziri wa sasa wa kilimo Peter Munya atadumisha wadhifa wa waziri wa kilimo katika serikali hiyo ya Raila.
Mimi nataka kuchukua fursa hii kuambia baba hongera kwa kumchagua mama wa nguvu Martha Wangari Karua, ambaye amefanyia nchi hii kazi miaka mingi, ambaye ako na uzoefu wa kutosha na ambaye sisi sote tutaunga mkono pamoja na wewe tuweze kushinda uchaguzi ujao.
Naam, karibu sasa kwenye safu ya biashara. Bei ya ngano imeongezeka kwenye soko la kimataifa baada ya India kupiga marufuku uuzaji wa ngano ugenini kufuatia wimbi la joto lililoharibu mavuno ya ngano nchini humo. Marufuku hayo yameiacha Kenya kwenye njia panda, ikitarajiwa kuamua ikiwa itaondoa marufuku ya kuagiza ngano kutoka India baada ya kukadiria ufanisi mbinu za kuzuia uharibifu wa zao hilo ili kukidhia mahitaji ya zao hilo humo nchini. Aidha, bei ya unga ngano inatarajiwa kusalia kuwa ya juu au kuongezeka hata zaidi katika siku kadhaa zijazo. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Kenya huagiza zaidi ya asilimia 60 ya ngano kutoka Russia na Ukraine na sasa inakabiliwa na tishio jingine la uhaba wa ngano, huku mahitaji ya ngano humu nchini yakiwa magunia milioni 24 kila mwaka ikilinganishwa na kiwango cha uzalishaji zao hilo cha magunia milioni 2. Na ili kudumisha kiwango cha ngano humu nchini, Kenya ilitarajiwa kutuma ujumbe nchini India kukadiria ufanisi wa mpango wa kudhibiti uharibifu wa ngano ili kuamua ikiwa itaondoa marufuku ya kuagizia ngano kutoka taifa hilo la bara Asia.
Wheat from India was actually banned because of what we call the Karnal bunt. Karnal bunt is one of the most dangerous diseases of wheat that does not occur in this country and many countries where we import our wheat from.
Hivyo hivi leo India imetangaza mipango ya kupiga marufuku uuzaji ngano ugenini. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa mpango wa ustawishaji jiji la teknolojia la Konza John Tanui amesema kuwa wawekezaji wamenunua asilimia 75 ya ardhi ya uwekezaji kwenye mradi huo katika awamu ya kwanza ya utekelezaji mradi huo. Tanui amesema kuwa ujenzi wa taasisi ya elimu ya juu ya sayansi ya teknolojia KAIST umepiga hatua kubwa na kwamba kundi la kwanza la wanafunzi linatarajiwa kujiunga na taasisi hiyo mwaka ujao. Hatimaye kampuni ya Jumia inatarajiwa kubuni kitovu cha kiteknolojia jijini Nairobi ili kubuni mamia ya nafasi za ajira na makuzi ya talanta katika nyanja ya ICT. Pendekezo hilo limejumuishwa kwenye ripoti ya mwaka 2021 kuhusu utekelezaji biashara mtandaoni ambayo inadokeza kitovu hicho cha kiteknolojia kitazingatia makuzi ya talanta barani Afrika sawia na kituo kilichoanzishwa mjini Cairo. Ripoti hiyo inadokeza kuwa kampuni ya Jumia ina utekelezaji biashara katika nchi 11 barani Afrika ambapo zaidi ya wafanyikazi 400,000 wameajiriwa.
Over the weekend, Alpha Fit Gym on Ngong Road was the place to be for fashion enthusiasts for an event dubbed On the Runway.
Bald Men Association, sio wa Kenya. So now a tribunal in the United Kingdom has just ruled that if you call someone bald, if you call a man bald, it is an offense.
All I can say is that, first off, I love the people.
I love the energy, I love the frequency.
Girl, inna your love where they ginger me, you they give me the love and the energy. Only you.
I looked forward to come back again and actually come with my pack and my producer to actually make music here, because I really enjoy the energy, the weather, the food.
Now you, where they make me they do, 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 do. They bother me, brother, let me nobody can they judge me. Nobody ya holy.
They came, saw, and scored their way to the DFB Pokal final. Germany's valiant rivals, SC Freiburg and RB Leipzig, are a heartbeat away from lifting the ultimate trophy of which none has ever won. SC Freiburg are still hopeful of winning their first major title in club history. Meanwhile, RB Leipzig have reached two of the last three DFB Pokal finals, losing 3-0 to Bayern Munich in 2019 and 4-1 to Dortmund in 2021. It is therefore a moment of truth for these finalists.
So 5 from 6 this season, make that 6 from 7. 35 minutes gone, 3-0 Freiburg. This is history in the making.
As we reveal the identity of 2021-2022 DFB Pokal champion, keep a close eye on this grandest match between SC Freiburg and RB Leipzig on Saturday, the 21st of May 2022 at 9 p.m. live and exclusive on KBC Channel 1. KBC Channel 1, your true sports partner.
Karibu mwanaspoti, sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi waniita Karanja David na mkipenda KD. Serikali itaipa mapokezi ya kufana timu ya taifa iliyoshiriki kwenye michezo ya Deaflympics baada ya kumaliza nafasi ya 10 nchini Brazil. Katibu wa utamaduni na turathi za kitaifa katika Wizara ya Michezo Josephita Mukobe, ambaye pia ndiye kinara wa kikosi hicho, alisema serikali itahakikisha wanariadha hao wanapokelewa ipasavyo.
Kenya ilijinyakulia jumla ya nishani 24 zikiwemo 5 za dhahabu, 7 za fedha na 12 za shaba na kuibuka wa kwanza barani Afrika, huku Algeria ikiwa ya pili kwa kunyakua nishani 19. Ukraine iliongoza kwenye msimamo wa nishani kwa nishani 137 zikiwemo 61 za dhahabu, 38 za fedha na 38 za shaba. Mashindano ya mwaka huu yalishuhudia Kenya ikiandikisha nishani zaidi ikilinganishwa na mwaka 2017 nchini Uturuki, ambapo Kenya ilinyakua nishani 16 zikiwemo 5 za dhahabu, 5 za fedha na 6 za shaba.
That as Kenya we are very blessed. And I just want to quote the biblical verse that says, count your blessings and mention them one by one. And at the end of the day, you'll see what the good Lord has done for you. When we look at Team Kenya, when we came on first, we didn't know that I would perform that well. But we have performed well.
Kenya ingepata nishani zaidi katika mbio za marathoni za wanaume na wanawake katika siku ya mwisho ya michezo hiyo, lakini wanariadha wa Kenya wakabanduliwa kwa kuchelewa.
Today in the morning, I ran 10,000. I got a silver medalist. Then today in the morning, I woke up 6, we came here. 7, we are supposed to go and start our race. But when we changed, we were told not to continue. We started pleading with them. They said because of time, no. So we pleaded with them, but they refused, and we put our clothes on and we came back.
I was ready to run the marathon because I'm strong. I'm stronger than when I was in Poland. When I went to Poland, I became position 4. And when we were in camp at Kasarani, I worked with my coach and we had been training for me to come and participate in the marathon. I did my training, I prepared myself well, and this morning when I got up, I was ready to do the marathon.
We started talking to the TD, trying to convince him. So the other ref came to also try to convince the TD.
He had accepted to allow Kenya to participate. But the other federation started saying, no, no, we are there as a team. They also saw us trying to convince the TD. So he said, if he allow us to participate, this will bring other conflicts.
Makala ya 24 ya Deaflympics yalianza tarehe 1 mwezi huu na kukamilika siku ya Jumapili kwenye sherehe ya kufana katika uga wa Sensi Centro Esportivo nchini Brazil. Timu ya Kenya inatarajiwa kurejea nyumbani kwa makundi kuanzia kesho. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Shirikisho la mchezo wa ulengaji shabaha humu nchini liliandaa mashindano kwa jina Road to Shaba kama maandalizi ya mashindano ya kimataifa yatakayoandaliwa katika uwanja wa Shaba, kaunti ya Samburu. Mashindano ya kimataifa ya ulengaji shabaha ya IPSC yataandaliwa kuanzia tarehe 18 hadi 19 mwezi Juni.
Mashindano hayo kwa jina Road to Shaba yaliyoandaliwa katika uwanja uliojengwa upya wa Shaba Sports yaliwavutia walengaji shabaha 100 kutoka vilabu na kaunti mbalimbali kote nchini. Madhumuni ya mashindano hayo ni kutathmini uwezo wa shirikisho la michezo wa ulengaji shaba humu nchini wa kuandaa mashindano ya IPSC kiwango cha tatu. Akizungumza kwenye mashindano hayo, msimamizi wa uwanja wa ulengaji shabaha Franklin Abundo alisema wamepiga hatua kubwa katika maandalizi.
We are here to test our preparedness in terms of the equipment, the facilities, the hospitality, the tools at our disposal, including technology.
Mataifa 106 kutoka mabara mbalimbali yamealikwa kushiriki mashindano hayo ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa ya ulengaji shabaha ya IPSC yataandaliwa kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 19 mwezi Juni.
Kufikia hapo na spoti nakamilisha Darubini Michezo. Kwako Sarafina ukamilishe shughuli. Hadi hapo kesho panapo majaliwa, kama kawaida. KD kwa hai.
Naam, shukran sana KD kwa taslifu hiyo ya spoti. Mtazamaji pia nami nasema shukran za dhati kwa kuwa nasi kwa muda wa dakika ama zaidi ya dakika 30 uliotazama Darubini hii leo. Naona wengi mmekuwa mkituma jumbe zenu, wengi wanauliza maswali kumuhusu Kalonzo Musyoka ambaye amesema atakuwa anawania urais, wakiwemo kina Henry Navigator, James Nyandege, Kileteni Robin na watu wengi sana ambao wamesema wamekuwa wakifuatilia Darubini. Mtazamaji, kufikia leo hapo ndipo tunatamatisha Darubini ya Channel 1. Ungana nasi pia hapo kesho mida ya saa 1. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu ishara amekuwa ni Susan Thuku. Kuwa na usiku mwema.